Utaanza kwanza kumpiga hiyo katelelo kidogo. Sikipati vizuri kisimi, kinapatikana vizuri tu. Kama ukijui kisimi kidogodogo hivi kimesimama katikati pale, unapiga piga pale, unatoa, yani anaingiza hivi chui, sababu utakuwa unaingiza na kutoa, unapiga piga pale kwenye kisimi. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu vitamu vya usiku wa mahaba? Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikumbushe mtazamaji kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya usiku wa mahaba. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vya usiku wa mahaba. Leo katika kipindi chetu nitakufundisha staili za kulala na mwanaume mwenye kitambi. Zipo staili nyingi ambazo unaweza kuzitumia za kuhakikisha unamfurahisha mwenye kitambi, kwa sababu tunajua wenye vitambi wengi huwa wanakuaga na vibamia. Kwa hiyo zipo staili za kumpa mtu mwenye kitambi. Staili ya kwanza, utabinuka. Unajua watu wenye vitambi huwa wanapoona yale matako au makalio au ile shepu wanakuaga na zile hisia zinazoongezeka kabisa, na wanaweza wakafanya kitu kizuri zaidi. Utabinuka. Ukishabinuka sasa utajitahidi kumwekea na kumkatikia. Lakini kuna staili nyingine ambayo unaweza ukafanya na mwenye kitambi ikapendeza zaidi zaidi na zaidi, iko vizuri. Mwenye kitambi apendezi staili ile ya kupanda juu, kwa sababu jitumbo lake lile linakuwa linazuia. Lakini ukisema umpe staili fulani hivi ya kichokozi inakuwa ni nzuri zaidi. Lakini unaweza ukaamua ukampata staili ya ubavu. Staili ya ubavu inataka kidogo wewe mwanamke ujitahidi kusogea kwenye ile tumbo, kutokana mwanaume mwenye tumbo kiuno kitakuwa nyuma, atakapolala tumbo litakuwa mbele, kiuno kitakuwa kwa nyuma kidogo. Kwa hiyo hebu jitahidi unapompa mapenzi umsogelee kidogo. Lakini vile vile staili ya mwanaume mwenye kitambi labda upande wewe juu. Ukiacha kupandia atakuwa anaifikia kwa tabu. Atakapokuwa anafanya mapenzi ataifikia kwa tabu sana. Lakini wewe ukipanda juu utajipimia mwenyewe, utajiingizia wewe mwenyewe. Itakuwa ni rahisi kwake, kwa sababu tunajua kuwa wenye vitumbo, wenye vitambi au matumbo yale huwa wanakuwa na hali fulani kama kuchokachoka, hawachangamki kutokana na mizigo ambayo wanakuwa wameibeba. Kwa hiyo kama utapanda juu wewe mwanamke itakuwa inapendeza zaidi kuliko ukimwacha yeye akapanda juu, inakuwa hainogi tena. Lakini vile vile wenye vitambi licha ya kuwa na vibamia, lakini wenye vitambi huwa wamejaliwa, wanakuwa na mboo nzuri, tamu sana. Ni vijidogodogo lakini huwa vitamu sana. Utakapokuwa unakila huchoki. Yaani atakapokuwekea unakuwa kuna ladha inayoongezeka ya ziada. Unakuta unasikia raha sio ya kawaida. Kwa hiyo utakapokuwa ukisikia raha usikae kimya. Watu wenye vitambi ni wepesi kuchoka. Utakapokuwa unampa maneno mazuri ya mapenzi ya mahaba, utasababisha kuzidi kumpa nguvu, lakini pia msifie sifie pale, ili mradi tu penzi liendelee kunoga. Usiache mwenye kitambi akawa anafanya na wewe mapenzi kibubububu. Lakini vile vile wenye kitambi huwa wanatoka jasho sana. Kwa hiyo jitahidi utakapokuwa unafanya naye mapenzi, jitahidi kumwandaa vizuri ili asikae sana muda mrefu kiunoni kwako bila kufika kileleni. Utakapomuandaa utampa ile ashki ya kuweza kufika kileleni kwa haraka zaidi. Tunaendelea na staili nyingine ya kumpa mwanaume mwenye kitambi. Mwanaume mwenye kitambi halikadhalika vile vile unaweza ukampa staili fulani hivi ya kichokozi, staili kama hii ya hivi ambayo nimeonyesha, ambayo naonyesha hapa. Hii ni staili ambayo mwanaume hata kulalia wala wewe hutomlalia, alafu itampa hisia zaidi na zaidi. Staili kama hii utakapokuwa unampa, jitahidi mwanzo kwanza utainua mguu wako hivi, ukishainua mguu akiingiza utaubana hivi, kwa sababu kama nilivyokuambia wale huwa wengi wao wanakuwa na vibamia. Kwa hiyo utabana hivi ili kumpa ile hali ya kufanya vizuri, joto liendelee kukaa vizuri. Lakini vile vile nilikwambia watu wenye vitambi huwa wana hela sana. Kwa sababu gani? Vitambi vingi sisi kwa sisi wanawake huwa tuna imani watu wenye vitambi huwa wana hela. Mtu akiona mwenye kitambi anajitongozesha aseme hili baba lina hela hili.
Unalionaje? Inawezekana mwasibu huyu. Yaani kuna zile hisia fulani fulani zinakuwepo. Japokuwa sio wote, lakini asilimia wengi huwa wana hela. Kwa hiyo utakapokuwa unafanya naye mapenzi, jitahidi kuwa romantic, jitahidi kumkatikia, jitahidi kumpa yale mahabati ili na yeye aweze kukupa hicho alichokuwa nacho. Lakini vile vile na nyinyi wanaume wenye vitambi, sio kwa sababu tunasema mna vitambi ni wazito. Kuna baadhi yao jamani wazito sana. Unakuta unafanya naye mapenzi hata kujisogeza hawezi. Jamani asikwambie mtu mwanaume mwenye kiuno, naye jamani mtamu. Unalala na mwanaume anakukatikia hivi, hujawahi kuona wanaume wa hivyo anakupa yani ile ya kukatikia kabisa ile ya hivi. Jamani unasikia raha. Hasa wanaume wenye vitambi unakuta kwa sababu yeye ni bonge, hawezi jinsi ya kujitahidi, unakuta mradi tu, yani hawanogagi vizuri muda mwingine jamani. Kwa hiyo tunapendaga sana wanaume ambao wanakuwa wanakatakata yale mauno katika kukupa. Yaani kuna hisia zinaongezeka, kuna raha zinaongezeka baina ya nyinyi wote wawili, kwa sababu wewe utakapokatika na mwanamke akikatika zaidi, wewe unakatika fulani hivi. Kuna ukatikaji wa mwanaume na wa mwanamke. Hasa hapa nazungumzia ukatikaji ule wa mwanamume. Ukatikaji wa mwanaume unakuwa mzuri, unaleta furaha katika tendo, unaongeza raha, unaongeza ladha. Lakini vile vile wewe mwenye kitambi usifike tu kwa mwanamke ukamuingizia tu, utaanza kwanza kumpiga hiyo katelelo kidogo. Katelelo ni staili yoyote. Namna hii unaona nilivyokaa hivi, hii katelelo unampiga vizuri kwa sababu utakuwa unaingiza na kutoa, unapiga piga pale kwenye kisimi. Unapiga piga pale, unatoa na kuingiza hivi, afu unapiga piga hivi kile kisimi hivi. Usikimbilie tu kufika kuingiza ndani. Yaani wengi wao wenye vitambi wanakuwaga kwa kweli hawajui mapenzi. Unakuta akifika tu ameshachezeana dakika 0 na limwili lake lile, maana ni vitambi wengi wana miili jamani, unakuta tayari amekuvamia. Mpige pige katelelo kwanza. Ikiwezekana tumia ulimi wako kwanza kumnyonya kidogo. Ukisha mnyonya nyonya kidogo ndipo utaanza kumuingizia huku unampiga katelelo ile. Katelelo ni watu hawajui. Mwingine ukimwambia katelelo ndo nini? Yaani wewe ina maana unavyofanya mapenzi hujawahi kukutana na mwanamke wako ukaweza kumfanyia hicho kitu. Katelelo ni ile hali ya wewe kuingiza uume wako na kutoa juu juu. Mwingine ukimwambia hivyo analiingiza lote afa analitoa tena lote. Haitakiwi hivyo, inatakiwa unamuingizia juu juu. Unafanya hivi juu juu na kutoa kichwa tu afu unatoa, mradi kipate ule ubichi ubichi afu unakipiga hivi kwenye kisimi. Unatoa, unaingiza pale cha afu unapiga. Kwa kweli yani inakuwaga nzuri, unasikia raha, ni tamu sana. Unaweza kukuta tu tayari mwanamke hapo ukawa umeshamfikisha kileleni bila hata wewe kujua. Lakini ukisema ndo ile unafika tu umemuingizia. Lakini staili nyingine pia wanaume wengine wanashindwa kuipiga katelelo. Staili ya kubinuka. Staili hiyo ya kubinuka jamani, mbona inapigika? Utaona ungelala ndo vizuri, sikipati vizuri kisimi, kinapatikana vizuri tu. Wewe muingizie, ukishamuingizia, kwa sababu kile pale utakavyobinuka kinakuwa kimesimama kidogodogo hivi, kama ukijui kisimi kidogodogo hivi kimesimama katikati pale. Unakuwa unampigia pigia hicho na kipiga piga. Ukisha kipiga piga ndani ya dakika 2 tu utaona mwanamke anabadilika, na baada ya hapo utamwekea pole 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 mpaka ikifika ndani. Kuna wanaume wengine nao jamani, tia maji tia maji. Yaani anaingiza hivi chui, akifika kule mwisho tayari unakuta ameshafika jamani kileleni. Kuingiza tu mpaka mwisho. Kwa nini inatokea hali kama hiyo? Mtu unasema eti ninaenda kufanya mapenzi na Halima leo. Kweli, kimoja tu unajikuta umeshakuwa hoi hoi hoi. Unatakiwa ukae sana kwenye katelelo, kwa sababu ukishakaa sana itamsaidia hata mwanamke. Mwanamke kwa sababu anafanya mapenzi, akipigwa katelelo anawahi kufika sana. Hasa kwa mwanamke ukimfanya hivyo itakusaidia wewe kuonekana kama umemfanya kwa muda mrefu, kumbe muda mrefu umeishia pale nje kumchezea. Lakini sasa unakuta mwanamume mwingine anakimbilia tu kufika ndani. Jamani, kama unahitaji kufanya mapenzi na mtu mwenye kitambi, zingatia hizo staili, zingatia hizo hatua za ufanyaji wa mapenzi, ili mradi tu wewe mwanamume mwenye kitambi uweze kuenjoy na mwanamke ambaye umekutana naye pia naye aweze kuenjoy. Jamani, kwa leo acha niishie hapo, tuendelee katika kipindi kingine tena. Nitafute mitandao ya kijamii natumia kama Love D TZ.